Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto, Boss Mtoto. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Mmekuwa mkinisupport, mmekuwa mkinipiga jeki hapo YouTube, yeah. Na nawashukuru sana. Yeah, so today I had to record this video. Sasa saa 10 usiku. Saa 10, it's heading saa 11 huko. Yeah. I had to record this video because I promised you like video will be coming and coming and coming, and you promised me that nikiupload mtaview. So hata nimeona siku hizi views napata per day I get 100 views. I just thank God, yeah. Doesn't matter, yeah. So if you happen to view my videos, pia unafaa kuacha ka like bana na ka comment. Just like, kulike haita cost kitu, yeah. Like at least you appreciate my energy kwa postia videos kila siku. Si rahisi kurecord video mzee. Mwanzo video ya 10 minutes. That content yani mpaka ufikirie, uketi chini, yani uumize kichwa. Think, what will I post? Mazee, kukuwa content creator si rahisi. So guys, niko kazi bado. These are my uniforms. Yeah. Yeah, so guys, as nimewambia niko kazi saa hii and these are my uniforms. Sorry, earphone imetoka kwa hiyo sikio, so I called in to record na sitaki kushout, it's late. Yeah. So kama ulikuwa unisikia hapo nyuma, welcome back. So guys, I just want us to talk about wale wasanii wa Tanzania wenye walisumbua kitambo, plus the actors, everything, yeah. So as we all know that kuna time Tanzania was hitting, kuna wasanii wa actors back, bongo actors, movie actors, nitawaita hivyo hapa. Yeah, wenye walisumbua, tukianza na Steven Kanumba marehemu ambaye alikufa. Mungu ailaze roho yake mahali pema alipojichagulia. Yeah. Alafu kuna Vincent Kigosi, kuna Jacqueline Wolper, kuna Irene Uwoya. Mwanzo Irene Uwoya was my crush kitambo sana. Irene Uwoya, mwanzo Jacqueline Wolper pia was my crush. Kuna Ramsey Noah, Ramsey Noah but ni Nigeria. Yeah. Kuna Wema Sepetu. Wema Sepetu was an actor, yeah. I think you people do remember about her videos, yeah. Na kuna Kajala Masanja, kubwa babake. Kajala naye alikuwa anaua watu mwanzo kwa ile video ya Devil Kingdom. I hope mnaikumbuka Devil Kingdom, yeah. So those actors were on fire. Hata watu walikuwa hawezi dhani kama watakuja kuzeeka. Ushakuta. Kuna Lulu. Alikuwa anajiita Lulu ama Elizabeth Michael. Yeah. So those people were very cute, very, very demure. Watu walikuwa wanafurahia tu content zao, wana watch, they do support. Saa hii ukiangalia, kucompare like saa hii na kitambo, okay, now content iko improved but haibambi kama kitambo, alafu haifuatiliwi kama kitambo. Kitambo ulikuwa ukisikia video Steven Kanumba ameachia ngoma video mpya. Haya, kuna Mzee Majuto, kuna Kingwendu. Ukisikia Kingwendu kuna ERICK. Kuna ERICK. Haya, kuna Bad Boy, eh? Kuna kina Bad Boy, kuna mwanzo kuna ile mishemishe, sijui inaitwa mishemishe, inaitwa ile ya J Plus na Seba ile. Msepetuko, sijui msepetuko ama ni whatever. But kitambo ulikuwa ukisikia kuna movie ya J Plus na Seba, kwa babake unaenda mbio kwa video hall na kucheki mkono mpaka chooni, ushakuta. Yeah, but siku hizi it's not that hyped, but although industry inachukuliwa, yeah. Kuna hao watu wa kitambo, Mr. Cheche. Tanzania ilikuwa na vifaa mzee. Tanzania was hitting. About kimziki kulikuwa na kina Diamond, kulikuwa na kina kuna mzee mzima huyu Sharobaro.
Bob Junior, ushakuta. Yani music plus movie industry ilikuwa iko well represented, yeah. Unlike sahi, okay, sahi tuko na wasanii kwa acting kuna wasanii wakali wakali, kuna Clamvevo. Wewe wenyewe ukitaja Clamvevo kila mtu anajua Clamvevo ni nani. Kuna Steve Mweusi, kuna Ndaro. Mwanzo Steve Mweusi na Ndaro, mama yangu, ui, utacheka mpaka uanguke. Au akijitoa akili huwawezi. Kuna mzee mzima Kicheche, huyo anakuja akipotea, sielewi huyo. Haya, kuna kina Asma. Alafu sasa kuna hii crew ya Kakoso sasa. Ah, hiyo nayo inanibamba bana, Kakoso. Alafu wako na wasichana warembo bana. Kuna Sandra. Sandra Official, kuna ni wengi. Like hiyo crew iko na wasichana warembo bana, si uongo. Alafu kuna profesa hii yake akina Kipara Brand, ushakuta na Abi Batazar. Alafu kuna huyu mzee mzima Mwakatobe. Ushaona? Like kirende ni kikubwa. Haya, tukienda kwa mziki sasa, kuna Diamond mwenye aliamua atatoka Alikiba, kuna kina Rayvanny, kuna kina Mbosso, kina Jux, kina ni wengi wasanii wengi. Hata kuna huyu mwenye anakuja saa hii vibaya sana anaitwa Aslam TZ, eh? So guys, mi nataka uniambie, I want us to talk about industry gani ilitesa sana, ni ya saa hii ya mziki na ya bongo na bongo movie ama ni ya kitambo? According to mimi naona ya kitambo ilitesa, although ya saa hii pia iko. Comedy pia naona si mbaya, we are trying as Kenyans. Otherwise guys, niko kazi kule kwa nilisema nitakuwa nikirekodia video, kulifungwa that assignment ilichukuliwa. Mimi nafanya kazi na Crest Securities huku Diani Ukunda. Yeah. Sasa niko kazi hapa kwa hoteli moja ya mzungu, tumepewa kazi hapa, so tumekesha. So here I'm recording this video ndio niende nilale ni upload, kama mta watch mwatch, yeah. But if you support me, keep supporting me, wallahi nitafika mbali na sitawasahau nikiomoka. Yeah. So watu wameniambia, "Hey, boss mtoto, how can we contact you?" Wana wengine wanasema, "Boss mtoto, you are too ugly for us." Nawaambia, "Yeah, I'm ugly." Sijaiambia mtu niko handsome. Yeah, I'm ugly. Hata nikivua kofia mtaona. No, sinanga nywele. Yeah. Yeah, so guys, sina kamera, natumia simu. I'm recording this with my phone and using a earphone pia ndio video itoke na sauti kubwa, alafu nisi shout pia, unaona. Yeah. Other guys, mmekuwa support kubwa sana kwangu, nawapenda sana. Mmenifollow YouTube, mmenifollow TikTok. We are heading 112K. Follow us on TikTok, 5K, tunaelekea 5K. Follow us on Instagram. YouTube tunaelekea 10K subscribers. Ni God mzee, si ndio ama? Unasema yeah, me personally I can say it's God. Yeah, mniombee account ikuwe monetized, tupige content. Yeah, niachane na hii kazi ya usiku. Yeah. Watu wananiambia tutakupata aje so that we can talk to you, so that we can follow you, so that unapatikana wapi? Yaani waambia mimi naishi Diani Ukunda, Diani huko side za Kwale County, mbele ya Mombasa. So niko huko kwa content creator ambao wako Diani, tunaweza tafutana wenye wako mbali. You can just contact me on WhatsApp 0111535444, 0111535444. Mmekuwa mkiuliza pia tunataka tuchangie kamera, ununue kamera utushutie video kali kali. How can we contribute? Namba ni hiyo yenye nimekupea WhatsApp ndio ya M-Pesa. Just contribute and text me a short video, a short message either by SMS or WhatsApp. Hiyo ni ya kamera, nunua kamera, kitu kama hiyo, si? Yeah, but when you see my video, don't skip it, we view na uache like hapo. Yeah. Nawapenda sana guys, and I hope you guys you may succeed in whatever you are doing. Yeah. Ni end month, usikose kujibamba. Yeah. Don't overwork yourself alafu ukose kujibamba. Kila time, siku zote wewe fikiria tu, ni vile nimeteseka hivi, pia nafaa kupumzika. Thank you. Shout out to my mom, shout out to my aunt, shout out to everyone who loves me out there. Shout out to my fans. Nawapenda sana. Yeah. Goodbye.
Bye. See you in the next video. Boss Mtoto from Ukunda Diani.